Safarini. Funga mkanda kwa ajili ya kujilinda wewe mwenyewe, funga mkanda kwa ajili ya kutotozwa faini barabarani. Ni taratibu za kisheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endapo utapata mkaguzi wa basi na ukakuta hujafunga mkanda, hivyo basi utatozwa faini. Ili kuepukana na faini ya mpendwa abiria wetu. Wapendwa abiria wetu, tunapoendelea na safari yetu, ningependa kuwakumbusha kuhusu suala zima la kufunga mkanda tuwapo safarini. Mpendwa abiria ambaye hajafunga mkanda, tafadhali nakuomba hakikisha umefunga mkanda tuwapo safarini. Funga mkanda kwa ajili ya kujilinda wewe mwenyewe, funga mkanda kwa ajili ya kutotozwa faini barabarani. Ni taratibu za kisheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endapo utapata mkaguzi wa basi na ukakuta hujafunga mkanda, hivyo basi utatozwa faini. Ili kuepukana na faini ya mpendwa abiria wetu, tafadhali tunakuomba ufunge mkanda. Mikanda yetu inapatikana katikati ya siti, katikati ya siti ya siti ulipoketi, mpendwa abiria wetu, hapo ndipo inapopatikana huduma ya mikanda yetu. Wapendwa abiria wetu, basi letu lina huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya system charge. System charge hizo ulipoketi, tazama kwa mbele, nyuma mgongo, utaona huduma ya system charge. Wapendwa abiria mloketi CTA 1, CTA 2, CTA 3, CTA 4, CTE 3 na CTE 4 pamoja na CT namba 47. Huduma ya system charge utaipata chini ya uvungu ulipoketi. Chini ya uvungu ulipoketi katikati ya siti utaona huduma ya system charge. Wapendwa abiria mloketi CTA 1, CTA 2, CTA 3, CTA 4, CTE 3, CTE 4 pamoja na CT namba 47. Huduma ya system charge utaipata chini ya uvungu ulipoketi. Chini ya uvungu katikati ya siti utaona huduma ya system charge. Ukiwa nayo yako USB unaweza ukachaji simu yako mkononi kuanzia mwanzo wa safari yetu mpaka pale mwisho wa safari yetu. Wapendwa abiria, basi letu lina huduma ya IC nikimaanisha full air condition ama kipoza joto. Mfumo wetu kwa sasa unafanya kazi vizuri kama tunavyoshuhudia. Hivyo basi, mpendwa abiria wetu mloketi sambamba na kioo, tafadhali nakuomba hakikisha umefunga kioo chako vyema. Wapendwa abiria, abiria aloketi sambamba na kioo, tafadhali nakuomba hakikisha umefunga kioo chako vyema ili mfumo wetu wa AC uweze kufanya kazi kwa ufasaha. Wapendwa abiria wetu, basi letu lina huduma pendwa kabisa, huduma ya choo. Choo kinapatikana mlango wa katikati na ni kwa matumizi ya haja ndogo peke yake. Wapendwa abiria, basi letu lina huduma ya choo. Choo kinapatikana mlango wa katikati na ni kwa matumizi ya haja ndogo peke yake. Hivyo basi, mpendwa abiria wetu, ingia chooni kwa ajili ya haja ndogo, utakutana na batani nyeusi ambayo itakuwa upande wako wa kulia. Utabonyeza kwa ajili ya kufresh na kuacha mazingira yakiwa safi.
Na salama kwa ajili ya mwingine kuweza kukitumia. Ukitumia tishu au wipes, tafadhali nakuomba uweke kwenye dustbin ambayo itakuwa pembezoni mwa kushoto. Tishu pamoja na wipes utaweka huko, tafadhali nakuomba tishu au wipes usidumbukize kwenye tundu la choo. Endapo utadumbukiza kwenye tundu la choo, choo kitaziba na kitaweza kutoa maji ya kufreshi, hivyo basi na tutasitisha huduma ya choo. Namna kutumia koki chooni kwa matumizi ni kubonyeza mara moja tu. Usizungushe koki wala usivute koki. Utabonyeza mara moja tu, itatoa maji vizuri na utanawa mikono yako vizuri. Vilevile mzazi aliyekuwa na mtoto, tafadhali usimruhusu mtoto mdogo aingie chooni mwenyewe, kwani ni salama. Endapo mtoto mdogo atajisikia haja ndogo, hakikisha unafungulia na kumpeleka chooni ili uweze kutoka naye na kuelekea salama. Hakikisha freshi vizuri na kuacha mazingira yakiwa safi na salama kwa ajili ya mwingine kuweza kukitumia. Tishu au wipes uweke kwenye dustbin iliyopo hapo hapo chooni na kuhakikisha mazingira yakiwa safi na salama. Choo tutakitumia pale tunapoendelea na safari yetu. Kama tutakuwa tumeingia stendi, tumesimamishwa na traffic ama tumeingia mezani kwa ajili ya kupima gari, choo hakitaweza kutumika ndani ya muda huo, maana choo chetu ni cha mfumo wa moja kwa moja. Mpendwa abiria, choo chetu tutakitumia pale tunapoendelea na safari yetu, na ni kwa ajili ya matumizi ya haja ndogo peke yake, sio kwa matumizi mengine. Wapendwa abiria wetu, usafi ni muhimu ndani ya basi letu pamoja na nje ya basi letu. Usifungue kioo kwa ajili ya kutupa taka nje, wala usitupe taka chini ya ulingo wa siti wala pembezoni mwa siti, bali tuna vyombo kwa ajili ya kuwekea taka. Taka zote tutazihifadhi kwenye dustbin ambazo zipo pembezoni mwa korido yetu. Wapendwa abiria, taka zote tutazihifadhi kwenye dustbin ambazo zipo kwenye korido yetu. Kama dustbin itakuwa iko mbali na wewe, mpendwa abiria wetu, usisite kumwita mhudumu wetu ili tuweze kukusogezea ama ukamwomba jirani yako kabisa kwa upendo na amani kabisa, maana sote ni familia moja, ili tuweze kuacha mazingira yetu ndani ya basi yakiwa safi na salama na kwa ajili ya matumizi mengine pia. Wapendwa abiria wetu, tunapoendelea na safari yetu, jisikiapo vibaya ama kichefuchefu tukiwa safarini ni hali ya kawaida, wala usiogope mpendwa abiria wetu. Endapo utajisikia vibaya ama kichefuchefu, mpendwa abiria, usifungue kioo kwa ajili ya kutapika nje, wala usitapike kwenye siti, wala chini ya siti, wala pembezoni mwa siti, wala usitapikie kwenye korido.